Aje hapa tarafa, huyo mkuu wa wilaya aje atuambie. Tusifanye wajinga jamani, sasa hivi hata sisi wa vijijini wajanja. Tarafa aje aseme na ushahidi nao, nimeongea na tarafa akasema yeye hahusiki. Je, na hiyo kusema kwanza milioni 14 ni hela nyingi sana kwa sehemu ya Dosidosi. Kwa hiyo katuona sisi maskini sana, hatuwezi kuchangisha milioni 14 wanavyotakaga michango ya madawati. Tunakuja hapa tunachangishwa hela. Kama sisi maskini basi hata hivyo watasababisha michango ya maendeleo tusichange. Hatuna uwezo sisi maskini, hatuwezi kutoa hela zote hizo. Aje huyo mkuu wa wilaya, na yeye mwandishi wa habari kawaambia wanataka mkuu wa wilaya aje awape maelezo ya kutosha. Kata nyingine kwa nini wapewe afu sisi tufanyiwe kizinganyasi?
Siku 7 tumesubiri, tumekosa imani mpaka sasa hivi ya kupata mahindi. Sasa hayo mahindi je, tunaweza tukayapataje wakati fedha wananchi wanakuwa wamerudishiwa fedha zao?
Tumechoka kufanywa wajinga. Hata sisi tuna shida. Hapa Suguta watu wameshangaa huku kafa Muislamu gani Majuba alivyokuwa anapandisha Suguta kwenda kutafuta Songoleda. Nyie mnachukulia masiala, lakini sisi wanawake ndo tunaoteseka. Watu si wanakaa kule kwenye foundation. Oh, kwanza wanaume walishasema hatutaki sisi hizo hela, mahindi hayatakuja. Je, si kweli mahindi hayakuja? Matokeo yake je, tukisema hizo hela zilienda kufanyia biashara, mmepata faida ndio mnaturudishia, tutakuwa tumesema uongo au tumewasingizia?
Tukisema hapa hakuna chakula, maana yake ni kwamba 90% au 95% ya watu wote hawana nini? Hawana chakula. Sasa kuja kuambiwa kwamba level kama ya TASAF, hilo mimi ndo limenishinda kama mwenyekiti, nikasema bora nirudishe hela za nini? Za wananchi. Mwisho kesho na kesho kutwa nilisimama hapa nikawaambieni toeni hela. Sasa kesho na kesho kutwa mtakuja mje mnipige.
Kwa sababu ni haki ya Mtanzania yafike kwenye hichi kijiji. Na kama hayatofika, mtupe maelezo yanayoshiba, sio maelezo ya simusimu. Hatutaki. Tunataka maelezo ya chakula. Njaa kweli tunayo, lakini na muda mfupi hapa tuliko nayo. Tunakula mahindi madogo madogo yanapatikanika. Sio kwamba ndo tumeshatoka katika eneo letu ili kutokana na njaa tulionayo.
Sisi wanakijiji wa Dosidosi sio kuwa kuna mtu tajiri kaleta hela. Watu wamekwenda kopa Songoleda. Kila mtu kenda kopa Songoleda ni kukopesha 20, wengine wanatoa 20 kwa gunia. Na tarafa anajua kabisa na uongozi unajua kabisa. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunakitaka toka mwanzo, wangesema jamani, wanaopata hayo mahitaji ni wale wanani hii watasafu, wala msingetuona sisi wengine tukashabikia. Lakini kwa sababu mmesema wananchi wote, ndio maana na sisi tukajitokeza.
Binafsi nasikitika sana huu mpango ambao umekuja. Mwanzo tulipopewa michakato kule wilayani haikuwa hivi, umekuja tofauti. Na tarafa ambaye anasema yeye haelewi hichi kitu, nani amesema watu wakusanye hela? Alikuwepo vikao vote na angezuia kuwa jamani msikusanye hela. Kwa hiyo watu wakahangaika kukopa, wamekopa mpaka Songoleda. Ina maana unakopa 30,000 uje ulipe gunia moja. Lakini mahesabu yao waliofanya kwa nikikopa 30,000, nikiongeza shilingi 5,000 napata kilo 50, yananisaidia mimi na familia yangu kunisogeza. Na ukichukulia huu mwezi wa Ramadhani watu wanapata tabu sana. Mtu atakapokuwa amekula daku hata ya ugali, anakuwa anashukuru kwa sababu mtu ananunua kopo shilingi 1300, debe shilingi 25,000. Sasa akichukua hela ya gunia moja kuja kulipa baadaye shilingi 30,000, ina maana anapata debe moja. Lakini walipiga mahesabu wakaona ukipata kilo 50 itakusogeza muda mrefu, utafanya na shughuli zako nyingine za shamba na shughuli nyingine ndogo ndogo ambazo zinawapatia vipato. Na huu mchakato ungefanyika kwa yani kuanzia tarehe ya leo hapa labda ingekuja yani tani hata 100, ingekuja tani hata labda 50, kwa sababu watu wengi wanautegemea mnada.
Swali huyu bwana nataka nisikie kwamba kesho utatuita tena maendeleo wenye mji huu. Nataka uende, kwa hiyo usikimbie. Kesho tena utaniita maendeleo hapa.
Na wakati sema
Na umeshajulikana mwizi, wezi tu nyie.
sisi tayari maskini hatuna.
Hela mimi nimekopa hela ya riba. Hela nimetoa Ijumaa mpaka leo siku ngapi? Hebu nihesabie.
Mpaka leo siku 10.
Siku 10. Hela ya riba nimetoa nimekopa 60,000 je kulipa gunia mbili. Kwenye gunia mbili hizi hapa afu nakuja narudishiwa hela ambayo tena nimeshakopa tena mahali pengine ili niendelee kuwa na subira. Afu tena leo napewa hela, sasa kama nimeingia hasara zaidi.
Kwa hiyo.
Wanipe mahindi, yani mimi ninachohitaji nahitaji nipewe kilo 100 za mahindi kwa sababu hela yangu simeshaenda. Na kama hamna hela nipewe hela ambayo inalingana na kilo 100.
Hawana hela, basi mimi nitajua nitapitia hapo, kwa sababu serikali ndio iliwatuma na yenyewe ndio itakuja kunitolea mimi uamuzi ambao uko sahihi, ili wamebuni kwenye kata, kwa sababu mfumo huu kwenye wilaya mimi nimeona huko hapa hapa, hamna sehemu nyingine nilikouona. Huu ni wakao wenyewe wametengeneza, na kama tulikuwa tutapeliwa watuambie. Na kama kuna gepo walikuwa wanataka kuziba, walikuwa na gepo walikuwa wanataka kuziba, afu na hela wanasubizia, watuambie wanakwenda kuzibia, lakini kuliko kudanganyana hivi. Kufanya biashara mtu wa njaa ni kazi ngumu. Mimi na njaa, mimi sio mfanya biashara. Na njaa na nina shida na hela nimezikopa. Na maanishi nimebandika sahihi hapa hapa kwenye ofisi. Wameona kabisa ninavyozihamisha hapa nazipeleka pale, alafu narudisha hela. Na kwenda kula hela mimi hapa ni.
Zitake hela tuwarudishie. Mwanzo mnajua tuliwapa taarifa kwamba kila mwananchi achangie kiasi cha kilo 30. Lakini juzi ofisi ya DC inakuja inasema haiwezi kutoa kiwango hicho isipokuwa watoe kwa kila mwananchi mwenye hali ngumu sana. Yani tarafa akasema kama vile tasafu style, kitu ambacho sisi kama mimi mwenyekiti nimekataa kwa sababu maelekezo ya mwanzo yamesema kilo 30. Leo nje nitafute tasafu style, hicho kitu nikawa nimeshindwa. Kwa hiyo ndio maana nimewaita kuwarudishia nini hela zenu. Sasa yanayojiri wilayani, kwa nini mahindi hayaji? Yupo mheshimiwa diwani na ndo wa kwanza kutoa maelekezo ya nyinyi kukusanya hela zenu mzilete wapi? Hapa. Kwa maana diwani mimi ndio kiongozi wangu anayeniunganisha na wilaya. Kwa hiyo alileta maelekezo waite wananchi wakusanye hela ziende NRFA. Sasa yaliyotokea wilayani, mheshimiwa diwani yupo atafafanua zaidi kwa sababu siwezi kusema ya wilayani. Karibu mheshimiwa.
Tuna hali ngumu ya upungufu wa chakula na maeneo mengi hali ni ngumu, watu wana njaa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ilitoa maelekezo ya kupunguza kasi ya njaa nchini kwa kuleta mahindi yenye bei nafuu, ambapo mahindi haya mwanzoni yalikuwa yanauzwa kilo shilingi 800, lakini baada ya maombi mahindi yalipunguzwa kilo ikawa shilingi 700. Miongoni mwa mikoa ambayo ilinufaika na mpango huu ni pamoja na mkoa wa kwetu wa Manyara, lakini pia ikiwa na wilaya yetu ya Kiteto. Mahindi yalianza kuletwa tangu mwishoni mwa mwaka jana, walianza na tarafa ya Makame, lakini baadaye wakaja tarafa ya Kibaya. Sasa mahindi yalipokuja na huku kwetu hali ilipokuwa sio nzuri, tukawa tumekaa na wenye viongozi wenzangu wenye vitu tukaulizana kwamba mahindi maeneo mengine yanatoka kwetu mbona hayaji na hali ni ngumu? Na kwa kweli hali si nzuri. Mahindi kwa sasa ni karibu gunia wastani wa 130,000 mpaka 135,000. Kopo hili dogo la kawaida ambalo halifiki kilo moja ni wastani wa 1300 mpaka 1400. Sasa baada ya hali kuwa ngumu, mimi tarehe 11 niliwasiliana na afisa kilimo wa wilaya kwamba anipe utaratibu wa namna ya kuyapata mahindi. Akaniambia utaratibu wa namna ya kuyapata mahindi, mahindi yanaletwa yanafikia makao makuu ya wilaya na mahindi yanauzwa kilo shilingi 700. Lakini utaratibu wa kuwapata kama wenzako wengine ambao wameyapata, utaratibu NRFA wameleta msimamizi mmoja tu katika wilaya ya Kiteto ambaye yuko makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo kituo cha kutoa mahindi ni kituo kimoja tu, na utaratibu unavyotakiwa kufanyika ni kwenda kuandika wananchi wanaohitaji mahindi wenye upungufu wa chakula. Majina yale yatakapoandikwa zikusanywe na fedha kiasi kwa kilo ambazo mwananchi ataandika. Lakini tulikubaliana na viongozi wenzangu wa vijiji kwamba lazima tuweke ukomo ili huduma hii iweze kuwafikia wengi. Nikawaelekeza kwamba kifuko kile kimoja cha mahindi kina ujazo wa kilo 50. Kwa hiyo tukasema tuweke wastani, makadirio ya juu sana isizidi kilo 50, lakini iwe chini ya kilo 50 ili wananchi wengi waweze kunufaika. Kwa hiyo tunachoweza kufanya, tutakapoyaleta mahindi au watakapotuletea wale hawachani mifuko na kuyapima kwa kilo. Kwa hiyo ni sisi kujipanga, aidha kamfuko kamoja wanaweza kachangia watu wawili, watatu mpaka wanne, lakini isizidi kilo 50 ili wahitaji wengi wapate. Tukisha kusanya zile fedha, wakati ilikuwa ni Alhamisi ya wiki iliyopita, afisa kilimo akaniambia kuanzia Jumatatu tumepata taarifa kuna magari mengi yataanza kuja kuleta hayo mahindi. Sasa tukasema tuchangamkie fursa kama viongozi kwamba kama Jumatatu yanaanza kuja, leo ni Ijumaa na Jumamosi na Jumapili, tukifanya zoezi la kukutana na wananchi tukawapa huu mrejesho, kwa sababu hata mahindi yaliyotolewa katika kata zingine ndicho kilichotokea. Ulikuwa unaenda unaandika jina lako, alafu unaandika na kilo unazotaka, unalipa na fedha zako, kata kijiji wanazikusanya, kata wanazikusanya, wanaenda pale ofisi ya kilimo wanakutana na msimamizi aliyotoka NRFA, anakutengenezea control number.
Akisha kutengenezea control number, unaenda kuingiza zile fedha kwenye control number ya NLFA, alafu unaletewa ule mzigo. Kwa hiyo sisi tulifanya ile Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Wananchi walianza kuhamasika na kuanza kuleta fedha kwa kujua kwamba Jumatatu tungeenda Kibaya kufuata utaratibu ili tupewe control number. Sasa ilipo Jumapili watu walihamasika wengi kwa sababu ya tatizo la njaa lililopo. Kwa hiyo watu wakawa wameshachangia watu wengi na fedha zile kidogo zikawa nyingi. Waliponiambia viongozi wenzangu, nikaambia haifai fedha za wananchi au za serikali zikakaa mfukoni kwa mtendaji bila kuzipeleka kwenye akaunti ya benki, kwa sababu ikitokea la kutokea tutashindwa cha kufanya. Kwa hiyo tulichoshauriana, tunao akaunti yetu ya maendeleo ya kata, tukasema zile fedha wanazochangisha wananchi ziingizwe kwenye akaunti ile zile siku ya weekend, ili Jumatatu tutakapofuatilia wakishatupa control number tukazitoe fedha kwenye akaunti ya kwetu ya kata tuziingize kwenye akaunti ya NLFA tuweze kuletewa mahindi. Tumekaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano mahindi yakawa hayajafika. Alhamisi nikaenda Kibaya Jumatano kwenda kufuatilia. Nikaenda nikakutana na afisa kilimo, nikakutana na msimamizi wa NLFA aliyoko pale Kiteto. Lakini akaniambia mahindi tumepata taarifa yanaanza kuja, kulikuwa na changamoto ya usafiri, lakini kwa sasa yataanza kuja. Lakini changamoto ambayo ipo, mahindi tutayashusha makao makuu ya wilaya. Lakini sisi wakati tunatoa maelekezo tulijua tukiyalipia yale mahindi tutaletewa mpaka makao makuu ya kata. Sasa ilipotokea changamoto hiyo, nikawaambia hii siwezi kuiamua peke yangu. Ngoja niwasiliane na viongozi wenzangu wa vijiji, kwa pamoja tushauriane, kwa sababu hapo kutakuwa na gharama ya kuyatoa mahindi makao makuu ya wilaya kuyapeleka makao makuu ya kata. Kwa hiyo tukashauriana sana na viongozi. Lakini yule kiongozi wa NLFA akaniambia, kwani mheshimiwa, kule kwako gunia ni shilingi ngapi? Nikamwambia wastani wa 125,000. Akaniambia sisi tunauza kilo 100 kwa 70,000. Kilo 100 hizi ukienda kuzipima kwa madebe inaenda zaidi ya debe 6. Kwa hiyo sasa kilo 100 hizi 70,000 wastani ukaongeza na nauli shilingi 5,000 inakuwa 75,000. Mahindi yanakuwa yamefika dosidosi. Sasa unafuu unakuwa uko wapi? Kwenye 125,000 kwa gunia lililoko kijijini au kwa 75,000 kwa gunia ambalo utalichukua na NLFA na lilipia nauli kafika pale. Nikawashirikisha wenzangu, tukaona kama tutapata yale mahindi alafu tukaongezea shilingi 5,000 au 3,000 ya nauli, maana yake kwenye kilo 100 kinachoongezeka aidha ni 3,000 au 2,500 au 5,000 kulingana na nauli tutakayopata. Na nikawaambia wenzangu pale Kibaya kuna gari limenunuliwa jipya la halmashauri ambalo linashughulika na vile vikundi. Tutaenda kuongea na wale wanaweza kutufanyia kwa bei nafuu ili tukapakia ile mahindi, inawezekana gunia likafika kwa 2,000 au 3,000. Kwa hiyo kwenye kilo 100 kitakachokuwa kimezidi ni 3,000, kwa hiyo inakuwa ina nafuu kubwa ukilinganisha na gharama ya mahindi ambayo tunainunua hapa. Kwa hiyo tukakubaliana na viongozi kwamba kama tutayapata yale mahindi ambayo fedha zake tumezikusanya yaje, swala la jukumu la nauli na hicho kilichoongezeka tutashauriana kabla ya kufanya ule mchakato. Ukiangalia kwenye kilo ni wastani wa shilingi 50 au chini ya shilingi 50 unaweza kuyapata yale. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba hayo mahindi yaje. Tarehe 30 asubuhi nikakutana tena na afisa kilimo, na tuliambiwa jana yake ya tarehe 29 kwamba kuna magari mawili yanatoka Babati kwa ajili ya kuleta mahindi. Magari hayo ni ya Dosidosi pamoja na Sunya. Na kuna afisa kilimo ambaye alitupigia, lakini akasema asubuhi tutawapa maelekezo vizuri. Kwa hiyo nilichofanya mimi nikampigia simu mtendaji wa kata kwamba katika ule ODC tuliokaa mfanye mchakato huku mambo yakishakaa sawa, kama utaratibu umeshakaa vizuri, nitawaita mje Kibaya, wewe na mmoja mwenyekiti mmoja, mje mtoe fedha kwenye akaunti ile ya kata, tukipewa control number tuingize pale tuweze kupata mahindi yetu. Tulipokwenda pale mimi nikakutana na afisa kilimo, afisa kilimo akaniambia kuna maelekezo tumeambiwa tutapewa. Bahati nzuri kwenye kikao kile tukakutana na DC mkuu wa wilaya, nikaongea naye na nikamueleza kata ya Dosidosi tulianza kwa mchakato kwa kuchangisha wananchi fedha ili tutakapopewa control number kuwe na wepesi kwa ajili ya kuingiza zile fedha ili tuweze kuletewa yale mahindi. Na nikaandika kiasi ambacho tumekichangisha kwenye kata ya Dosidosi. Kwa mfano kwa Dosidosi tulikuwa na milioni 6,900,000. Alafu kwa Chinira tulikuwa na milioni 2,035,000. Lakini kwa Isuguta tulikuwa na milioni 5,200,000. Wastani takriban milioni 14 ambazo zilikuwa zimekusanywa. Milioni 14 hizo ukizijumlisha na ukizigawanya kwa idadi kwa bei iliyoko sokoni ya NLFA ya shilingi 700 ni wastani wa tani 20 kama gunia 200. Kwa hiyo nikamwambia mkuu wa wilaya na nikamtumia kwenye WhatsApp yake. Nikamwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba itakapofika wakati huo kama mgao utakuja basi mtupe kipaumbele tusipate chini ya hichi ambacho tumekichanga kwa sababu itaenda kutupa utata. Mkuu wa wilaya akaniambia tunaenda kwenye kikao cha ulinzi na usalama, tutajadili alafu tutatoa maelekezo. Tarehe 30 Tukiwa kwenye kikao cha kamati ya fedha, maafisa tarafa waliitwa wote kwamba wanahitajika kwa mkuu wa wilaya wakapewa maelekezo ya namna nzuri ya kutoa hayo mahindi. Wakaenda, tulipomaliza kikao saa 7 nikamtafuta afisa tarafa wa tarafa yangu kwamba maelekezo ya kule mmeshayapata ili tuende mbele, kwa sababu tumekaa na fedha za wananchi muda mrefu. Tangu Ijumaa mpaka Ijumaa ni karibu wiki. Fedha tumechukua tunazo, mahindi wananchi hawayapati na wananjaa na wengine hawana fedha nyingine ya kwenda kununua yale mahindi. Kwa hiyo tunaomba serikali itoe majibu haraka ili tuamue tuone kama tunayapata mahindi tuende NRFA watengezee control number tuingize zile fedha tuchukue mahindi, na kama kuna maelekezo mengine tuyapate mapema ili tusogee mbele tuweze kwenda mbele. Akaniambia tumeambiwa tutapewa maelekezo. Mpaka saa 12 hatujapata yale majibu. Ile tarehe 30. Tarehe 31 nikampigia kaimu das tarehe 30 usiku. Akaniambia maelekezo nilimtafuta afisa tarafa kwako jana sijampata, lakini asubuhi nimemtumia message na hakika asubuhi mtawasiliana. Kwa hiyo tukaja tukakutana ofisini hapa na viongozi kwamba tuna fedha za watu muda mrefu na mahindi hakuna, tutafute namna ya kufanya maamuzi ili jambo lifike mwisho. Kwa hiyo baada ya mjadala mkali tukamtafuta afisa tarafa, bahati nzuri tukampata. Tukamwambia tuko ofisini, tunahitaji tuje tupate maelezo ya serikali kuhusiana na mahindi ili tufike mwisho tuone namna gani tunafanya. Afisa tarafa alikuja, tulikuwa na viongozi wa vijiji wote kwa maana yenye viti pamoja na watendaji. Afisa tarafa akatuambia maelekezo aliyoyapata kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, mchakato ule unatakiwa uanze upya kama ambavyo mwenyekiti alikuwa anasema yale kwamba utaratibu ule mahindi unaonekana yamekuja lakini sio mengi sana. Sasa kwa namna ambavyo tumepeleka sisi fedha nyingi, inaonekana kama tutachukua mahindi mengi alafu sehemu nyingine itakosa. Lakini kwa kuna jambo ambalo na mimi lilinipa shaka katika maelezo ambayo tuliyapata kwamba Dosidosi wanawezaje kuchanga milioni 14 ndani ya siku mbili ya mahindi hayo. Sasa wenyewe wanao fikira zao, wanaona kama yale zile fedha ni mtu amezichukua akazileta kwenda kulipa pale. Lakini tukamwambia afisa tarafa tunayo majina ya kila aliyechanga na kilo zake kata nzima. Kwa mfano majina haya hapa, haya ni ya kijiji cha Isuguta, yanaeleza jina la mtu, kiasi alichotoa na kilo anazopata, na akasaini pale na fedha yake. Kwa mfano huyu wa mwanzo wa namba 117 anaitwa Enoch Kikongola, kiasi cha kilo ni kilo 50, fedha ni shilingi 35,000, akaweka na sahihi yake pale. Kwa hiyo tunayo orodha kwa zile fedha za Isuguta milioni 5,200,000, wanaotakiwa kupata zile mahindi ya hizo fedha ni watu 140. Kwa hiyo tuondoe ule utata au tuondoe ile sintofahamu inaonekana kama kuna wafanyabiashara wanaingia hapa. Hii orodha nilionayo hapa, orodha ya Dosidosi tutaipata muda sio mrefu, mtendaji yuko karibu. Imeonyesha kila mtu na kilo zake. Wako watu wa kilo 25. Kwa hiyo hizo kilo zote wahitaji wake ni hawa hapa. Sasa baada ya yale maelezo yalipokuja ya afisa tarafa aliyopewa kwamba inatakiwa tuanze mchakato upya wa vikao. Kwanza wakutanishwe madiwani wa kata zote tatu. Na yeye mwenyewe akatuambia hapo ndani, diwani wa Magungu ana shida. Sasa kuanza kuwafikia inakuwa shida. Akasema mimi nilichofikiria baada ya maagizo yale, nianze na kata ya Dosidosi, niende kata ya Songambele, niende kata ya Magungu, alafu ndio michakato hiyo iendelee. Wanataka majina yaandikwe ya wanaohitaji mahindi. Kaambia majina sisi tayari tunayo. Nikampigia mtendaji akayaleta pale. Kwa hiyo sisi kuna vitu ambavyo tumefanya. Sasa kinachoonekana kama alivyosema mwenyekiti, inaonekana inawezekana tukapata chini ya mahindi kulingana na fedha ambazo tumezipeleka. Fedha tulizopeleka ni wastani wa tani 20. Sasa tukajiuliza kama viongozi, ikitokea tunakuja kama hapa leo, wahitaji ndio hao wametoa fedha zao, alafu mahindi hayajatosha, tunampa nani, tunamwacha nani? Hiyo ilikuwa ni kizungumkuti kwetu sisi viongozi. Kwa hiyo tukasema, na mchakato huo unaonekana unaweza ukachukua siku 3 mpaka 4 mpaka 5, hatujui utaisha lini mpaka kukamilika mahindi yaweze kufika. Ikitokea tukavuta tena siku 5 4 mbele, fedha tunazo, wale wananchi wanaendelea kuishiji na fedha zao tunazo. Kwa hiyo tulichokubaliana jana tukasema ni vema juzi, ni vema zile fedha twende tukazitoe. Tukishazitoa tuje tuzirejeshe kwa wananchi na kuwaeleza haya maelezo. Watakaoona wanaweza kuwa na subira ya kusubiri mchakato wa serikali kwa maelekezo mapya aliyotoa mkuu wa wilaya, basi wanaweza kaendelea kuziacha. Kwa watakaoona kwamba tumebanwa sasa hatuna namna, hii hela itusaidie kusogeza siku, basi wanaweza kurudishiwa katika utaratibu mzuri ili tuweze kupata na mambo yaweze kwenda. Na bahati nzuri jana ilikuwa siku ya mnada, tukawasiliana na mkurugenzi, tukaenda tukapitisha muktasari wetu, wakaenda wakatoa zile fedha. Fedha ziko hapa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi na kuwapa fedha zao. Lakini ndugu zangu, na mimi binafsi kama kiongozi wenu, jambo hilo limeniumiza, limenikwaza kwa sababu ni muda mrefu, utaratibu umedelay sana hapa katikati na hali imekuwa sio nzuri sana. Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza kusema hivyo. Lakini tarehe 16 nilipoona kule kama kuna changamoto, afisa kilimo akaniambia anayesukuma mahindi aje kwa haraka Ni mheshimiwa mbunge, jaribu kuwasiliana naye. Kwa hiyo tarehe 16 ndio wasiliana na mbunge. Kaambia bwana, tuna changamoto ya hela ya mahindi, tumeshatoa fedha lakini mahindi hatujapata. Akasema ngoja nifuatilie, niwasiliane na mkurugenzi mkuu wa NRFA, jibu atakalonipa basi utanani, tutafutane kesho. Kesho yake wakati nampigia kumuuliza, akaniambia umepiga wakati mwafaka sana. Hapa nilipo nipo na mkurugenzi mkuu wa NRFA, hebu msalimie kwanza. Kwa hiyo tukaongea naye, akaniambia bwana, changamoto ndio hiyo. Lakini baada ya kuongea na mkurugenzi wa NRFA wakaona kuwa na kituo kimoja tu makao makuu ya wilaya, changamoto yake inakuwa kubwa kwa watu wanaotoka mbali. Kwa hiyo alimshauri mkurugenzi wa NRFA kwamba viongezwe vituo viwili vya usambazaji wa mahindi, ambapo kwa bahati nzuri kimoja kitakuwa Dosidosi na kingine kitakuwa Sunya. Kwa hiyo kwa mfumo unaokuja na mwendelezo unaokuja, mahindi yatashushwa Kibaya, yatashushwa Dosidosi, yatashushwa na Sunya. Sasa tukaona ni vyema tukapeana taarifa, kwa sababu wako watu wanaopiga simu kwa viongozi wa vijiji wakidai fedha zao wakanunue mahindi, wako watu wanaotupigia simu na mimi wako wananipigia sana. Sasa tulipoona mambo hayaendi, tukasema kama viongozi hatuwezi kuwa tunashikilia malalamiko ya watu na kitu chao tunacho, basi ni vyema tukakutana nao, tujadiliane, tushauriane, tuwaeleze tulipoanzia, tulipoishia na tulipofikia.